Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, wale ambao wanauliza mbona sina nywele zangu, ninaomboleza Raila Odinga. Niliamua kuchagua mbinu yangu ya kumwomboleza Odinga, nikaamua nikate nywele zangu zimee. So wale ambao mnauliza maswali mbona nimeweza kunyoa, hiyo ndiyo sababu. Zitamea tu. So ladies and gentlemen, kipindi ambapo William Ruto anapanga mikakati ili kuweza kurithi ngome ya Raila Odinga baada ya kifo cha Raila Odinga, kuna video ambayo imeanza kusambazwa na mashabiki wa Raila Odinga online ikionyesha Raila Odinga kipindi kimoja akimpendekeza Stephen Kalonzo Musyoka kama chaguo lake bora ambalo aliambia mashabiki zake waweze kusimama naye kwa sababu Kalonzo Musyoka aliweza kusimama naye kwa miaka 15. Katika hiyo kanda, Raila Odinga anasikika akisema Kalonzo ni bora kuliko William Ruto. William Ruto yuko desperate sana. Anataka kutumia pesa zote ili kuweza kuhakikisha kwamba mahala ambapo Raila Odinga alikuwa na wika, mfano kama vile Luo Nyanza, Kisii, Western, Coast, Turkana na sehemu zingine, anarithi ufalme wa baba. Lakini mashabiki wa Raila Odinga wanasambaza kanda wakimwambia Rais William Ruto kwamba mwanaume mwenye anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka aliweza kusimama na Raila mara tatu. So ni wakati wake na yeye mashabiki wa Raila Odinga waweze kusimama naye.
Sasa hapa niko na ndugu yangu, tena rafiki yetu, yeye ndio Oburu amealika yeye siku ya leo kama mgeni maalum. Huyu jamaa tumetembea naye pamoja, tulikuwa naye pamoja kutoka wakati ile ya KANU, alikuwa KANU huko, tukaenda naye tukaunda chama pamoja na yeye, ilikuwa inaitwa LDP. Tukaingia pamoja kwa NARC, tukaenda naye pamoja kwa ODM. Tumesimama naye pamoja mara mbili, tumesimama naye pamoja, tumepigana na tujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Yeye amesimama na mizizi kidete. Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi, alibaki na sisi. Jamaa ana moyo, jamaa ana ukakamavu, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana tabia ya ukingwana, ana upendo, ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, mimi najua baba hatasimama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba hatasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Manake yeye ni mtu mwaminifu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Yeye ndiye alialikwa na Dr. Oburu kama mgeni maalum ya hafla ya leo. Sasa mimi nataka nimuite yeye Akuje hapa asalimu nyinyi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Nina imani kwamba umeweza kuangalia hiyo. Wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kuweza kusapoti hichi kituo. Umeweza kusikia kipindi kimoja kabla ya Raila Odinga kuweza kuaga dunia, aliweza kupendekeza Kalonzo Musyoka kama chaguo lake bora, mtu ambaye ni mkakamavu, mtu ambaye anaweza kaliongoza hili taifa letu la Kenya vizuri. So wale wote ambao mnapita pita kote nchini mkiwaambia wananchi wainue vidole viwili juu ya hewa eti kwamba two term, pole. Wale wote ambao mmekuwa mkiiba pesa za serikali, wale wote ambao mmekuwa mkitumia mamlaka vibaya, ni wakati wenu muweze kujiandaa kwamba serikali ijayo Kalonzo Musyoka ataunda au Fred Matiang'i ataunda, kwa sababu mashabiki wa Raila Odinga walikwisha onyeshwa kuniradhi mwanga, walikwisha onyeshwa njia mahala ambapo watapiga kura. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kama wewe ni shabiki wa baba, kama wewe ni shabiki ambao ulikuwa unashabikia baba, ulikuwa unafuata baba, utamsikiliza baba jinsi ambavyo alikuwa amesema kwamba Kalonzo Musyoka tosha. Kalonzo Musyoka ni mwanaume ambaye watasimama na yeye kipindi kikifika. Imagine for 15 good years Kalonzo Musyoka anaweka kando azma yake ya kugombea kiti cha urais, anasimama na mwanaume baba for 15 good years. Alafu wewe ni nani mwenye utapewa 70 bob au 60 bob au 100 uruke Kalonzo uende kusapoti mtu mwenye hakusapoti Raila Odinga, mtu mwenye alikuwa anapingana na Raila Odinga, mtu mwenye ahadi hajaweza kutimiza ahadi za kampeni, mtu mwenye serikali yake haina mbele wala nyuma. Ladies and gentlemen, sometimes let's be honest. Sometimes let's be honest. Mtu ambaye serikali yake ni ya corruption, mtu ambaye serikali yake inatumia mamlaka vibaya, mtu ambaye serikali yake inatumia pesa vibaya. Like jana nilisikia ripoti ikisema kwamba afisi ya naibu rais Kithure Kindiki imetumia pesa vibaya sana. Hizi pesa ndio zile wanatumia tumia hapa nje wakiongaonga watu, sijui waseme two term, sijui nini. So ladies and gentlemen, Raila Odinga alikwisha waonyesha mashabiki zake njia ya kufuata. Mwanaume ni Stephen Kalonzo Musyoka. Nanielewa? Msije mkasema oh, sijui mlikuwa mmeingia kwa serikali ya broad based. Raila aliingia pale kuweza kuleta amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu taifa letu la Kenya lilikuwa linaelekea kwa pande za kijeshi. So akaenda akaleta amani, lakini hakusema William Ruto achaguliwe. Ama wewe kuna penye ulisikia? Lakini ulisikia Raila akisema watasimama na nani? So wale wote ambao wamekuwa wakiiba pesa za serikali, it is high time wajipange, watakuwa wanakamatwa warejeshe hizo pesa. See you in the next video.